Illa Allah.
Wa maana la ilaha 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 illa Allah,
Wa maana la ilaha illa Allah.
maana ya la ilaha illa Allah,
Maana la ilaha illa Allah,
la maabuda bihaqi,
la maabuda bihaqi,
hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki,
hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki, fil wujudi,
fil wujudi, hapa ulimwenguni,
hapa ulimwenguni, illa Allah,
illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Wa maana la ilaha illa Allah,
Wa maana la ilaha illa Allah,
na maana ya la ilaha illa Allah,
na maana ya la ilaha illa Allah,
la maabuda bihaqi fil wujudi,
la maabuda bihaqi fil wujudi,
hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki hapa ulimwenguni,
hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki hapa ulimwenguni,
illa Allah, isipokuwa Allah peke yake.
illa Allah, isipokuwa Allah peke yake.
Tumefahamiana vizuri? Isipokuwa Allah peke yake. Kwa hiyo Uislamu wote umejengeka katika nguzo ngapi? Nguzo tano. Tumefahamiana vizuri? Ikitokea umekubali nguzo nne alafu nguzo moja ukaikataa kwa makusudi, tumeelewana vizuri? Ukaikataa kwa makusudi, maana yake wewe sio nani? Wewe sio Muislamu. Na Muislamu wa hakika ni yule ambaye anayetekeleza yale yote yaliyomo ndani ya nguzo ngapi? Ndani ya nguzo ngapi? Nguzo tano. Tumefahamiana? Nguzo ya kwanza ni shahadatu alla ilaha illa Allah, ni kutamka, si ndivyo, kwa ulimi na kuthibitisha kwa moyo, kukiri kwa moyo kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Kwa nini? Kwa sababu laiti wangelikuwa kuna miungu wengi, maana yake hawa miungu hawa wange siku moja ingelifika mahala wakatofautiana. Tumefahamiana vizuri? Mmoja angelitaka kuwepo kwa jambo fulani na mwingine angelitaka liwepo jambo fulani. Kwa mfano, mimi ningelitaka kiwepo kitabu hiki, na kuna mwingine angetokea akasema a, hichi hapa ndiyo sahihi. Ina maana tayari tumefanyaje? Tumetofautiana. Tumefahamiana? Wakati Mwenyezi Mungu ametuumba sisi, angetokea Mungu mwingine akasema a, na mimi naumba kitu kingine. Sasa ingefikia mahala siku moja wakaja wakafanyaje? Sasa kutokana na hali ya namna hiyo, inalazimika lazima awepo Mwenyezi Mungu mmoja, anaamua kile anachokitaka na sisi tunatekeleza yale anayofanyaje, anayoyataka. Tumefahamiana vizuri eh? Ndio maana ikathibitika katika ibada kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye peke yake. Kwa hiyo wale wengine wanaodai kwamba kuna miungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu, hao ni watu ambao wala dhalim, ni wale ambao waliofanyaje, waliopotea. Tumeelewana vizuri eh? Sasa hakikisheni kwamba mnakuwa mnasoma kwa sauti ili muweze kufanyaje, kujua kati.